Ni mzoefu kwenye kwa anajua kila chokifanya.
Mpinzani wake kutokea kona ya blue. Piga kelele kwa Patrick Paulo.
Kuelekea kwenye fight hii kulikuwa kuna hofu yoyote? Kwa sababu ukizingatia King Class Sports iko chini ya mikono yako, lakini unaenda kupigana, unafunga mwaka, pia unashikilia bendera ya nchi kuipeperusha, unampeperusha Mama Samia. Kulikuwa kuna hofu yoyote kwamba nikipoteza hii nitakuwa nimepoteza vitu vingi?
Ya, nilikuwa na hofu ya kusema nikipoteza lazima ni hofu ninayo kwa sababu najua mimi mwenyewe ndo nacheza. Kwa hiyo nikisema nipigwe tena mwenye kampuni, boss tena akapigwa tena hapo kuna nini hapo? Na kwa hamna issue tena. Kwa hiyo ni kitu kweli nilikuwa na pressure sana kwa kusema bwana nimeifungua King Class Promotion na mimi ndo main fighter mwenyewe kwenye promotion, King Class Promotion yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mungu nifanye vizuri zaidi. Ni madi nianze King Class Promotion kwa nguvu zaidi yani.
Huu ni mwanzo sasa, na ni mwanzo ambao tunafunga mwaka wa 2024. Ulikiona nini mpaka kuamua kuweka usiku wa tarehe 31 kuamkia tarehe 1 ya mwaka mpya?
Kwa mara nyingine tena kwenye blue corner Patrick Paulo.
Kama nakumbuka kabisa mimi katika ulivyoanza mwaka ndio nilianza kufungua mwaka pale nchini Tanga ambao Mafia Promotion ndio alifungua. Mimi ndio nikacheza main fighter na bondia kutoka Malawi. Kwa hiyo nikasema yani siwezi kukubali mpaka mwaka huu umalizike nicheze tena kwa promoter mwingine. Lazima nianze kucheza kwenye promotion yangu, kama ya promoter mwingine nitacheza fight, nitacheza. Lakini nilikuwa nasema mwaka huu lazima nianze kwa kufungua promotion yangu.
Hapa katikati kulikuwa kuna fight nyingi, kuna fight Tanga, kulikuwa kuna fight Bukoba, kulikuwa kuna fight hapa Dar es Salaam. Kati ya hizi promotion zote hakuna yoyote ambayo ilijaribu kukuapproach ukaona kwamba hela yake ni nzuri, niachane na King Class nije na nifanye kazi kwanza?
Yani hata kama mtu angenipa milioni bilioni 100, 200 nisingekubali kwa sababu nilikuwa na lengo la kufungua promotion yangu King Class Promotion. Kwa hiyo yani ingeshindikana nisingecheza. Kwa sababu nilikuwa na malengo yangu mimi mwenyewe nifungue ndio nicheze mwenyewe nifungue kwenye kampuni yangu. Na ndio maana nilikuwa nimefocus na fight yangu mwenyewe na promotion yangu. Na ndio vile vile kwamba nimesaini na bondi yangu watatu ambao katika King Class Promotion kuna Isa Moleli, Jawadu Kinyogoli na Laimu. Kwa hiyo King Class Promotion ndio tumeanza, lakini yote kwa yote kabisa tuombe Mungu. Tunakabisa bondia wengine watakuja, ingawa tuone bondia akiwa na nidhamu na kila kitu kwamba tunamkaribisha katika timu yetu. Timu ya Master Kinyogoli, chini ya timu ya Master Kinyogoli mwenyewe, kocha mkongwe, na wengi wanamjua Kinyogoli. Kwa hiyo akiharibiki kitu.
Asante DJ.
Tiza yako iliwashtua watu.
Inaonekana kuna bumps kutoka kwenye chumba cha kubadili nguo kuja katika huu ulingo, au la wiki imeshakuwa ndefu sana.
Wewe na Nasibu mkisaini mkataba hivi watu wakashtuka, wakawa wanaona kinachokuja hiki ni nini?
Kwa mara nyingine tena kwenye kona ya blue na ule kwenu Patrick Paulo.
Vita ya Nasibu na Ibrahim Class inarudi, tutegemee King Class siku moja ikaja ikarudisha hii mechi.
Mechi ya siku tulisaini kweli, lakini baadaye promoter akatuzingua zingua, tukaamua kuachana naye. Tunikama nitiende King Class Promotion mwenyewe ambayo tucheze. Lakini nachoomba tu wa Tanzania kwamba Nasibu cha mimi Nasibu ipo. Na tuombe Mungu uzima uwepo King Class Promotion tuta nikaandaa mwenyewe kabisa mechi ya mimi na Nasibu.
Patrick Paulo ndo huyo anaingia ulingoni hivi sasa akiwa amevalia trunks zake nyeusi akiwa anapigana katika stance ya southpaw.
Kwa hiyo Watanzania kaeni mkawakula.
Yeye ameshapanda ulingoni mara tatu, ameshinda mara moja, ametoa draw mbili na mara moja amekalisha mtu chini kwa njia ya knockout.
Yaani sababu itakuwa sio mchezo kwa sababu cheza mara kwanza nishampiga, lakini bado analialia anataka turudiane, lakini ajiandae afanye mazoezi. Afanye mazoezi, mimi najipanga vizuri, mimi kila siku mazoezi kama shule.
Sasa hivi referee anawakagua mabondia wote wawili kutazama kama wako tayari kuweza
Kwa hiyo ajipange vizuri.
Tuambie sasa mipango ya King Class Sports 2025.
kupambana usiku huu wa 2025. Mara baada ya hapo atawaita mabondia katikati ya ulingo na sisi kuweza kushuhudia pambano letu la kwanza kabisa ndani ya mwaka huu mpya wa 2025.
Mipango ya King Class Sport tunashukuru Mungu kwamba mipango itakuwa ni mingi na vile vile kwamba nilichopanga katika King Class Promotion hata kama sijacheza mimi mabondia yangu watacheza.
Tumsikilize referee.
Naweza nikaandaa King Class Promotion, nikaandaa fight wakacheza mabondia yangu na mabondia wengine hata mimi nisipocheza. Lakini ninachosema kwamba King Class Promotion imekuja kivingine na vile vile kwamba wanavyojua kwamba tushazoea labda sometimes ma promoter bondia ukiwa main card au bondia unacheza pale unaambiwa uje tu na kocha, lakini hujui kwamba una baba, una mama, una mke na vile hujaenda kuangalia ngumi.
Haya, wasaidizi tutoke kwenye ulingo, wasaidizi nje ya ulingo, tunakwenda round ya kwanza.
Lakini King Class Promotion ilichofanya kitu kimoja kwamba bondia yoyote atakuja na kocha yake, atakuja kocha na mwalimu, mwalimu second na mwalimu na yeye mwenyewe anakuwa watatu, na vile pia unaongezea pile aje na mzazi wake wote, kama kuna baba, mama, mke wote waje. Kwa hiyo ndio hicho kilichoanzisha, kwa sababu kuna promoter wengi washaandaa mechi, sometimes unaambia bwana kuna labda kuna mke wangu atakuingia, labda kuna mamangu atakuingia, akwambia mlipie hela. Sasa inakuwa si yani sio kitu kizuri, kwa sababu sema bondia sometimes tunaumia, alafu vile kwamba eti hapo tena mama yako mlipie wakati yeye akakuzaa na mpaka amekupata mapromota wewe ndio wao walisababisha. Kwa hiyo kitu kinakuwa sometimes tujaribu tuangalie ubinadamu kidogo.
Ibra, umeshinda kwa KO hapo fight leo na bondia kutoka Afrika Kusini. Mashabiki walikuwa wanapiga kelele, mheshimiwa alipopanda jukwani, mpe lake, mpe lake. KO imepigwa fungu la mama tujaliona hapa.
Kinachotakiwa ni uzima, kinachotakiwa ni uzima tu.
Hilo fungu kama litakuja, kama ipo ipo, kama ipo ipo, si unajua. Kwa hiyo sisi wote tunashukuru Mungu. Mimi nashukuru Mungu kwamba nikiwa napumua inatosha. Umeelewa? Kwa hiyo vitu vingine ni vya kidunia kwamba yani tukipewa yani kwa sababu sio ahadi kwamba utapewa, hapana. Kwa hiyo tumecheza, tunachukua ni ushindi, tumeshinda. Tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba sasa hivi kwenye michezo ndio kipaumbele, na kama nilivyosema jana kwamba duniani kote hakuna rais ambaye anaangalia michezo kama anavyoangalia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Hata nisipopata mimi akipata mwingine, yani mimi napenda kumshukuru kwa sababu yeye ndio kila kitu, na michezo kaitolea macho sana na support na inazidi kuwa juu zaidi kwa zaidi. Tunachosema tu kwamba Mama Samia Suluhu Hassan tunakuomba sana mitano tena, ukimaliza tunakupa mengine kwa sababu tumekupenda, kwa sababu ndio mama yetu, ndio unatuongoza katika nchi yetu, na unapenda michezo, unapenda Watanzania. Tuko pamoja sana mama, tuko pamoja sana.
Kwenye magrupu ya ngumi huko, wakati inatangaza fight yako dhidi ya huyu South Africa, watu wakasema Ibra kwa level zake ameleta bondia ambaye anamaliza, ambaye ana retire miaka inafika 40, bondia mwenye zama zake zamani sana. Ikaona kama umechagua bondia ambaye utafunga naye mwaka kiurahisi, kama utampiga kirahisi sana. Na bondia huyu kwenye KO ya mama ya kwanza alipigana na Saidi Chino, na Saidi Chino akashinda kwa alimaliza raundi, lakini hajamaliza. Unakubaliana maneno kwamba umeleta bondia ambaye anamaliza zama na hapo tia hapo neno hapo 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 hapo.
Nahisi wenyewe bondia mmemuona bondia yule, sio kwamba bondia kamaliza. Yaani yule bondia hata aliocheza nao wote waliocheza nao hawezi kumpiga bondia yule. Ni bondia mwenye akili, afu ni bondia ambaye yani apigiki kizembe yani. Ukiona kulikuwa huwezi kumpiga yule bondia yule. Na kama unavyoona kabisa unajua kabisa bondia kwamba ni mpiganaji, na afu ukiangalia katika rekodi yake hajawahi kupigwa KO hata mechi moja yani. Ila mimi kwanza ndio leo nimemsilimisha. Kwa hiyo na pia napenda kujikubali kwamba ni bondia ambaye alikuwa hajawahi kupiga KO kote, kacheza duniani kote, kashakuwa amechukua mikanda WBC, WBO, WBA, lakini hajawahi kupiga KO. Lakini mimi leo Tanzania kaja na mimi ndio nimemfungulia kwa KO, kwa nimchafua rekodi yake. Kwa hiyo najivunia Master Kinyogoli kwamba kanifundisha vizuri, na mimi mwenyewe pia mwelevu, nilikuwa namsikiza mwalimu wangu, ndio yote yametokea. Na vile vile kwamba yani kwa naenda naye, lakini kwa gani lazima kwa vyote asingemaliza. Kwa sababu nilikuwa nishamwangalia, nimeanza naye raundi ya kwanza, kuendelea kuhusu yani kwa bora alivyo referee, bali alivyokuwa na referee, lakini kitu kibaya sana.
Bwana, langu la mwisho ndio niambie, tumeshuhudia mabondia wote wakubwa wa nchi takribani 80% wamepigana kwa mwaka 2024. Tulimuona Dullah Mbabe amepigana Muleba, lakini tumemuona Hassan Mwakinyo mkoa akipigana. Tumekuona wewe ukipigana na mabondia wengine wakiwa wanapigana, lakini kwa Mfaume haijawa bahati, kafunga mwaka kwenye hali ambayo hakuitegemea.
Mwisho wa raundi ya kwanza unaoendelea hivi sasa ni pambano la raundi 8 ambapo wanaopambana ni Laurent Japhet katika kona nyekundu akiwa amevalia kibwaya chake cheupe na rangi ya mauve kwa pembeni,
Alijiandaa kupigana, lakini pambano alikuwepo mwishoni baada ya mpinzani kuwa na majeraha. Unaweza kumwambia nini Mfaume katika hali ya kumtia tu nguvu ili asijisikie vibaya, japokuwa haikuwa riski?
Sio tunaambiwa akipandacho binadamu Mwenyezi Mungu, akipandacho Mungu binadamu hawezi kukipangua.
lakini katika kona ya bluu sio mwingine bali ni Patrick Paulo, yeye akiwa amevalia bukta yake ya rangi nyeusi.
Kwa hiyo mimi yote kwa yote kwa Mfaume napenda pia kumshukuru Mungu kwa yote.
Usiku huu umeandaliwa rasmi kabisa na sio wengine bali ni Royal Food Clinic, Papa G's Stand, Infinity Oil.
Huwezi kujua kilitokea nini, kingetokea nini, Mungu kamwepusha nini. Lakini kwa upande mwingine kibinadamu inauma kwa sababu ushajiandaa kucheza mechi, alafu mwisho wa siku unaambiwa fight hamna, alafu ushaweka mazoezi makali, ushaweka kambi, ushamaliza gharama zako nyingi, alafu bondia anakuja unaambiwa bondia labda hajafika au unakatishwa mechi.
Vile vile tuko nao sio wengine bali ni Tom Chicago, Mo Cola, Crown TV, Just Fit pamoja na Papa G's Friends ambao wanahakikisha kwamba taratibu zote zinafanyika ili pambano kufanyika.
Kitu kwanza kwa mabondia kwa kinatuharibu sana. Sometimes tunaacha mambo mengi sana tukiwa kwenye sekta, kwenye upande wa fight, tunajiandaa na fight.
Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni, tunakwenda round ya pili.
Kwa hiyo mambo mengi sana yanakuwa yanaharibika. Kwa hiyo yote kwa yote mimi nampa pole tu kwamba Mfaume kwamba azidi, tuendelee mazoezi, tusikate tamaa. Najua alipangalo Mungu binadamu hawezi kulipangua. Kwa hiyo yote kwa yote tubidi kumshukuru Mungu kwa yote.
Ibra, kumekuja mikanda mikubwa sana nchini hapa ambayo imechezwa mwaka 2024, 2025. Mipango ya mikanda mikubwa kwa Ibra ikoje kwa kumalizia?
Mikanda ni mikubwa imekuja, lakini mingi sana kama yani imekuja mikanda mikubwa kweli mingi, lakini mimi lengo langu sio mikanda hiyo. Mimi langu nataka nikipigane mikanda mikubwa WBC, WBO, WBA, hiyo ndio mikanda ya kidunia ambayo na focus nayo kupigana nayo. Umeona? Kwa hiyo kwa sababu si niseme nini, lakini yote kote mimi ndio malengo yangu hayo.
Asante sana Ibra.
Tuko pamoja.